Okay, mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu tena katika channel hii ambayo imejikita katika kukuletea makala hizi za Kiafrika, na kwa siku ya leo hapa tuko tunaandaa mashimo, tunapiga mashimo haya. Haya ni kwa ajili ya maandalizi ya kuotesha miparachichi aina ya Hass. Kwa hiyo inabidi kuchimba mashimo kwa staili hii. Yako mengi hapa, chimba kadhaa, mengine kule. Unaweza ukaona mashimo haya yanavyotakiwa kuwa. Udongo huu kadri unavyozidi kwenda chini unakuwa kama mgumu kiasi, lakini sio mgumu sana kwa hapa Kilolo Iringa. Kwa hiyo tunatengeneza shimo hilo, alafu baadaye tutakuja kuchanganya udongo na mbolea, and then baada ya kuchanganya udongo na mbolea nasubiri baada ya siku kadhaa. Alafu tunafanya nini? Tunaotesha miche yetu ya miparachichi. Sasa ukiangalia katika video zetu za nyuma utaona hapa kulikuwa na mahindi tumeshasafisha, tumeshalimwa. Yes, sijataka yachomwe kwa sababu ya nataka yaoze tu humo, japo kuna madhara ya kuweza kuacha vimelea fulani fulani, ndio maana wengine wanapendelea kuchoma, lakini mimi nataka niache tu kwa ajili ya mbolea, lakini nipige mashimo yangu na baadaye nitaotesha mahindi huku katikati. Sasa kipindi cha mvua kinakaribia, ndio maana naona mashimo haya nayaandaa, haya napiga leo, kuna mengine yako huku nitakuonesha upande ule, upande wa chini ule, na mengine tumepiga jana baada ya kutoka kazini. Alafu huku kama umeangalia pia video zangu za nyuma, kuna maji tulikuwa tunatiririsha humu na mifereji, na kuna baadhi ya miparachichi mingine ambayo tuliotesha wakati wa kiangazi, kwa tulikuwa tunamwagilia. Ndio unaona kama huo hapo kwa tu vizuri, sio mbaya. Tukaweka na visima humu humu, nikatia na naona hii haya ni nini haya? Miwa. Hiyo ni miwa hii, miwa tesha humo pia. Hilo shimo ni kama kisima. Parachichi mwingine huu hapa tuliotesha msimu wa kiangazi pia tukawa tunamwagilia. Yapo. Kwa hivyo ndio shughuli zetu huku kijijini. Unaweza kaona hapa pia na mparachichi ambao ni wa asili ambao upo tu hapa umejiotea. Piga na mashimo huku kote huku nitatia maparachichi. Haya mashimo haya tutakuja kutia parachichi baadaye na kuyaboresha hayo mashimo. Mengine bado ni hajaenda chini kadiri inavyotakiwa. Kuna namna fulani inatakiwa yaende chini angalau futi ngapi zile, kama 3. Hiki ni kisima kingine hichi. Miche mingine haiko vizuri sana, huwa tunabadilisha. Mingine unaweza kaona iko fresh, mingine naendelea tu, ambayo tumeotesha msimu wa kiangazi, ila yatakwenda tu vizuri, sio kesi, especially mvua ikishaanza. Hapa kuna mbolea ambayo tulinunua humo, nyingine iko kwenye mfuko bado. Katika wakati tunaendelea na shughuli zingine, tunaotesha pia mahindi hapa ambayo haya tutawahi kupata ya kuchoma hapo. Choma hapo kadhaa, tunamwagilia. Kwa hiyo haya ndio maisha yetu huku kijijini. Parachichi mwingine huo tunamwagilia. Mwingine huu hapa. Huu niliubadilisha, huu hauna una kama wiki hivi. Niliubadilisha kwa sababu mwingine ambao tulikuwa tumeotesha hapa ulikauka, kwa hiyo Kabadilisha. Kwa wakati mwingine tunatakiwa kubadilisha haya. Sasa hakikisha tu kwamba kama bado hujasubscribe katika channel hii ya Mapi African Channel, hakikisha unafanya hivyo kwa kusubscribe hapo chini, na katika makala inayokuja nitakuonyesha miche mingine ya miparachichi ambayo tuliotesha, na katika video zangu za nyuma pia utaona kuna ni mwendelezo tu huu. Tuliotesha kama mwezi mmoja hivi uliopita, kwa hiyo ina kama miezi, iko upande huu wa chini huu. Nitapitia nitakuonyesha yote ile ambayo tuliotesha kama mwezi mmoja uliopita. Utaweza kuona maendeleo yako namna gani. So hakikisha una subscribe, una like, una comment na una share kwa watu wengi sana kadiri inavyowezekana. Asante sana, tukutane katika makala hiyo nyingine. Ni Mapinduzi Mtembezi. Bye bye.